Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Huyo ndio Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Na hayo ndio maelezo kuhusu yeye kwa ikhtisar, wa ila sira yake na taratibu zake na maisha yake imetajwa kwenye kitabu cha sira, tutakuja kusoma insha Allah kuhusu yeye na kazi aliyoifanya katika kutanua wigo wa daula ya Kiislamu. Lakini yeye ni katika watu waliochagiza na kuchangia kwa kiasi kikubwa sana tangu zama za mwanzo kuenea Uislamu kupitia njia ya da'wa na jihad fi sabilillah. Lakini katika wakati wake alijitahidi sana Uislamu kuingia Afrika. Uislamu uliingia Afrika. Yeye ndio alipeleka vikosi sasa kwa amri yake, vikavuka kutoka Misri sasa kwenda Tunisia na sehemu nyingine. Na katika wakati wake ndio alimtuma Uqba ibn Nafi' kwenda mpaka Afrika, wakajenga Madina Qairawan. Uqba bin Nafi', sahaba Uqba bin Nafi' maarufu, alitumwa na Uthman radhiyallahu ta'ala anhu. Bali Uislamu ulifika katika wakati wake katika sehemu za Georgia, Armenia na sehemu mbalimbali. Radhiyallahu ta'ala anhu. Juhudi zake ni kubwa na Uislamu ulipata umakini sana katika wakati wake. Kwa hiyo ikisemwa al-Khulafa ar-Rashidun, kila mmoja ukimsoma na zile kazi alizofanya tunaona kwamba kuna jambo lilikusudiwa kuwa hawa makhalifa. Yani si jambo tu limetokea kubahatisha bahatisha, ni jambo limekusudiwa. Ukiangalia zile kazi, huyu katoka hapa kenda hapa, huyu katoka hapa kenda hapa. Si kwamba mambo yajirudie hivi, huyu yule kafanya hivi ovyo ovyo, mambo hayendi. La. Ukimwangalia Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, kama tulivyoeleza, alihakikisha kwanza utulivu unapatikana baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wote wanarudi katika mamlaka moja, utiifu unakuwepo na utulivu unakuwepo, kwa sababu kuna watu tayari walitaka kuchukua fursa ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuvuruga mwelekeo wa Uislamu na nguvu ya Uislamu. Hao wakaritadi, wale wakataka kutoa zaka, wale sio kufanya hivi, fujo. Ndani ya miaka miwili jambo hili lilishughulikia, likatulizana, na watu wakaona kuna umuhimu kweli wa kutulizana na kusikiliza uongozi. Akafanya kazi kubwa sana. Ukija kumueleza Abu Bakar katika upande huu na mengine aliyoyafanya, utaona kuna jambo kubwa Allah alikusudia yeye kuwa mtawala kwa wakati ule. Sasa wakati wa Umar ni kama ile hadithi tuliyosoma jana ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Umar aliweka misingi madhubuti, asema baina ana naimun raaituni ala qalibin alaiha dhalwun fanaza'at minha ma shaa Allah thumma akhadhaha ibn Abi Quhafa fanaza'a biha dhanuban au dhanubain wa fi naz'ihi dha'fun wallahu yaghfir lahu dha'fahu thumma istahalat gharban فأخذها ابن الخطاب فلم أرى عبقريا من الناس ينزع نزع عمر حتى ضرب الناس بعطل. Umar alifanya kazi. Anasema mimi nimeota niko kwenye kisima, pana ndoo pale kwenye kisima, ndoo ya kuchotea maji. Mimi nikachota kwenye kile kisima kile kiasi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaka nichote. Kisha akaja Abu Bakr akachota ndoo moja au ndoo mbili, lakini kwenye kuchota kwake kuna udhaifu, yani ilikuwa hachoti sana. Allah amsamehe ule udhaifu wake. Lakini kisha akaja akashika Umar radhiallahu ta'ala anhu. Ndio hii misingi yote Uislamu mpaka ukaenea waenda. Hiyo khilafa haiko sasa hivi miaka, lakini athari ule msukumo, ile minhaji nubuwa aliyoasisi Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaleta athari kubwa katika ulimwengu kwa kuruni. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam.